Meanwhile, political tensions between President William Ruto and DCP party leader Rigathi Gachagua have taken a new turn after Gachagua publicly criticized the president over his remarks and the state of security in the country. Gachagua has also urged the president, together with his deputy, Professor Kithure Kindiki, to ensure security is restored in Samburu and Meru regions.
Speaking during a church service in Kiharu constituency, Murang'a County, DCP party leader Rigathi Gachagua strongly criticized President William Ruto, saying his remarks do not reflect the dignity of the presidency and that he should instead act as a unifying leader for Kenyans.
Let me say, I heard my former boss William Ruto crying yesterday ya kwamba ati kanisa imemkosoa. Kanisa imekukosoa kwa sababu umepotea njia. Ile matamshi inatoka kwa mdomo yako, hapana ya Mkristo na hapana ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe uko na shida na kanisa kwa sababu unajua kanisa imekuacha. Wewe unajua ya kwamba ulikuwa president kwa sababu ya support ya Mlima Kenya na kanisa la Kristo.
Gachagua emphasized that the president is not being insulted but is being told the truth, urging leadership to remain accountable to the people. At the same time, he blamed the government for failing to take action against those who allegedly attacked him at Witima Church in Othaya, calling for legal action against those responsible.
Hakuna mtu anakutusi. There is a very big difference between ukweli na matusi. Kama mtu ameiba anaitwa nani? Kama mtu ameua? Sasa what do you want us to do with the truth? You are the one, after embarrassing our church leaders, who have added insult to injury by doing wrong things inside the church.
Gachagua has also issued a 10-day ultimatum to the government to deploy security forces in Samburu and Meru to address the ongoing insecurity affecting residents.
Pale Gatundu North, William Ruto, ulikuja kanisani na wakora kutoka Thika Town, ukachukua wanaume ukavalisha vitambaa ya Mothers Council ndani ya kanisa, ukaenda ukachukua wamama ukavalisha kitambaa ya Mothers Council na wamevaa skin tight huko chini.
Meanwhile, some leaders have called on President William Ruto to stop referring to his opponents as liars and instead focus on addressing key national issues.
Na sisi tunasema hata we Ruto ukipigwa mateke, hapana kulia sana, hapana kuleta matusi, usiseme watoto wapigwe risasi miguu. Akasema juzi ati watalipwa ridhaa. Mimi nakumbuka tulikuja na ndugu yangu huyu Eugene Wamalwa hapa Murang'a, kijana Boniface Kariuki, mnamkumbuka? Si alipigwa risasi akiuza mask ya wale watu walikuwa mbalao, watu wajizuie wasiumizwe na tear gas. Kijana akauawa, tukaja kwa mazishi yake.
As these political tensions continue to escalate, Kenyans are now watching closely to see whether the government will take concrete steps to address insecurity and ease the growing political anxiety in the country. Rajab Juma, KUTV.